Now, this week on Adventurers Diary, we take you to Shimoni in the county of Kwale. Apart from this area being the first administrative headquarters in the entire of East Africa, the Shimoni Caves were also used as a collection and hiding center for slaves. KTN's Tobias Chanji reports from the South Coast.
Shimoni is a Swahili word meaning a hole. It is a big cave that was used in the 18th century by Arab traders to hide the slaves before being transferred to Zanzibar in Tanzania. While outside, you'll never imagine that there is a cave until you follow this path.
Shimoni ni jina la Kiswahili ambalo lamaanisha mahali kwa shimo. Kwa hivyo village imeitwa Shimoni kwa sababu hili shimo liko hapa. Na hili shimo halijachimbwa na mtu, it's natural. Karne za nyuma lilikuwa ni bahari kote huko.
Inside here you will notice the various corals in different shapes, others going up while others in the opposite. We are told that there is a continuous growth because of water salinity. There is also a well that had its purpose.
Yale maji ni underground, lakini yamekuwa semi salty kwa sababu maji baharini yakijaa yanazagaa kote huko. So during high tide yanapanda, low tide yanashuka. Lakini yale maji ilikuwa tumiwa na Waarabu kuwapatia wale watumwa kama maji ya kunywa.
Chains placed on these walls is proof enough that slaves were chained here as they received punishment.
Kuko na metal rings ambazo ziko tacked na ukuta. Hizi zilikuwa zatumiwa na Waarabu kufunga wale watumwa na sengenge, wakiadhibiwa wengine wakiangalia. Kwa mfano, kama jaribu kutoroka, akikamatwa anaadhibiwa.
And after this illegal business was abolished, these caves were put into another use, first as a shrine and second as a tourist attraction site.
Ilipomalizika biashara ya utumwa, wenyeji wa Shimoni walitumia sehemu ya shimo kama sehemu ya kujificha na kwa maombi. Tuko na kaya hapa, alikuwa ni shrine. Kama unavyojua, kila kabila lina mila zao. Waswahili walisema mwacha asili ni mtumwa. Bado mila zinaziendeleza.
Anyone who will come here will be ushered in by many bats that we are told prey on mosquitoes.
Tuko na aina mbili ya mapopo, kuna wao wakubwa na kula matunda, we call them fruit bats. Wakifika jioni wanatoka nje kutafuta matunda ya msituni kama vile mapera na matunda mengine.
And because the business was being done in secrecy, the British colonialists decided to put up this administrative block to monitor the Arabs.
The building behind me was the first building to be erected in East Africa, yeah, with an aim of imposing administration effort in the area so as to put a stop on slave trade and slavery.
For now, it remains closed, although plans are underway to open it up to the public.
National Museums of Kenya, yeah, has turned it into a slavery museum, and we also have an exhibition up there.
Thousands and thousands of slaves were stuck here many years ago. It is a story that is so saddening. But for the locals, it is an opportunity to showcase what they have to the outside world. Tobias Chanji, KTN News, Adventures Diary.